Kikubwa ambacho tumekuwa tukisisitizwa kwenye usimamizi mzima wa masuala ya mipango miji, kwanza ni kuhakikisha kwamba wananchi wanafuata sheria na wananchi wanapata elimu kuhusiana na sheria ya ujenzi ambao ni rasmi na kuepuka kujenga katika maeneo ambayo ni hatarishi. Ndio maana waheshimiwa madiwani wamezungumzia sana kuhusiana na wale wananchi ambao wanajenga kwenye maeneo ya mabondeni, na wamelizungumzia kwa sura mbili. Kwanza za kuhakikisha kwamba tunapanga mji wetu wa Kigamboni katika mpangilio mzuri ili uwe na mandhari ya kuvutia, lakini pia kuangalia usalama wao. Kubwa kuangalia usalama wao kwa sababu pale inapotokea maafa mbalimbali maeneo kama yale ni maeneo ambayo ni hatarishi sana, lakini pia kuangalia kuwa na mipango endelevu ya mji wetu wa Kigamboni. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani wamesisitiza sana katika eneo hilo ili kusudi tulisimamie inavyotakiwa, na pale ambapo inaonekana kuna watu ambao wanakiuka taratibu, wanakiuka sheria, basi tuweze kuchukua pia hatua kwa kuwaelimisha, lakini pia na wale wanaokaidi kuweza kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Majadiliano ya vikao, wapo wengine ambao wanaweza kuwakifika, wanapoulizwa wanakwambia kwamba wana kibali, lakini katika hali ya kawaida sisi hatutoi vibali kwenye maeneo ambayo sio rasmi. Lakini ukienda wewe mtu wa kawaida kwenda kumuuliza mwananchi yote ambaye anajenga, ukamuuliza hapo unapojenga una kibali, atakwambia na kibali. Lakini kimsingi hatutoi vibali kwenye maeneo yasiyo rasmi. Kwa hiyo hiyo ni swala ambalo tutakwenda kulifuatilia kwa sababu tumepata taarifa, tumeambiwa kwamba wanasema wana vibali, basi tutakwenda kujiridhisha kuona kama kweli wana vibali. Na kama kweli tutakuta wana vibali, itabidi tuchunguze pia uhalali wa vibali. Kwa sababu mara nyingine pia upo udanganyifu katika vibali. Mtu atakwambia ana kibali, lakini ukienda kukichunguza kibali kile unakuja kugundua kwamba si kibali ambacho kimetolewa kwenye mamlaka halali. Wa mazingira tumekuwa tukifanya doria mbalimbali za kufuatilia maeneo ambayo sio rasmi, lakini pia tumekuwa tukipata malalamiko kutoka kwa wananchi wengine ambao wana viwanja vyao lakini wanakuta kuna watu wamechimba. Sasa haya ni matendo ya kihalifu ambayo yanafanywa na watu pasipo ridhaa ya manispaa. Kwa hiyo kikubwa sisi tunachokifanya ni ufuatiliaji, na tumekuwa tukifanya ufuatiliaji wa mara kwa mara. Lakini katika kufanya ufuatiliaji huo, kuna wakati ambapo unakuta kwamba vitendo vile vinafanyika wakati ambao si wakati labda wa mchana, vinafanywa vitendo vile usiku, kiasi ambacho inaweza ikawa ni ngumu sana kwa katika hali ya kawaida kubaini na kuwagundua wanaofanya vitendo hivyo. Lakini tumekuwa pia tukiwabaini wengine wengi ambao wamekuwa wanafanya vitendo hivyo. Lakini wito wetu mkubwa ambao tunao, kuna watu ambao pia wanamiliki viwanja, tungewashauri sana swala la kuendeleza viwanja vyao kwa wakati, lakini pia kujenga tabia ya kutembelea maeneo yao na kuona kwamba maeneo yao yako katika hali gani, lakini ikiwezekana pia kuweka ulinzi katika maeneo yao, kwa sababu viwanja vingine vinavyochimbwa ni vile ambavyo vinamiliki, unakuta kinamilikiwa na mwananchi, lakini muda mrefu hajafika kukitazama kiwanja, lakini pia haendelezi, hakifanyii usafi wote. Kwa hiyo hawa watu ambao sio waaminifu wanafika na kuanza kufanya shughuli ambazo si zilizopangwa kwa matumizi ya maeneo husika. Na waheshimiwa madiwani kupitia mkutano wao wameweza kutoa pongezi na shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo wameendelea kupata manufaa mbalimbali katika wilaya na manispaa hii ya Kigamboni, ikiwa ni pamoja na kupokea mashine ya x-ray kwenye hospitali yetu ya wilaya, lakini pia kwenye kituo cha afya ya Kimbiji ambako kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ya mashine ya x-ray, lakini leo baada ya kuwa wamepata taarifa kwamba Mheshimiwa Rais ameweza kutoa mashine kwa ajili ya kituo cha afya ya Kimbiji, waheshimiwa madiwani wamefurahi sana, lakini pia wamepongeza sana swala hili. Pamoja na masuala hayo, pia wamejaribu kuangalia masuala mazima ya mazingira ya wafanyabiashara wadogo, wakiwepo wafanyabiashara wadogo katika maeneo yetu ya manispaa ya Kigamboni, na wametoa ushauri mbalimbali kuona kwamba ni vizuri pia kuendelea kusisitiza na kusimamia swala zima la kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanapata maeneo ambayo ni mazuri, lakini pia Hawafanyi biashara kwenye maeneo ambayo hayaruhusiwi kama ambavyo maelekezo yalikuwa yametolewa. Lakini pia tumewaeleza kuwa kwa sababu swala hili linahitaji pia masuala mazima ya uelimishaji lakini na ushirikiano, kwa hiyo tutaendelea kuwaelimisha wafanyabiashara wadogo kuhusiana na masuala haya ya ufanyaji biashara kwenye maeneo rasmi kwa ajili pia ya kuepuka hatari mbalimbali ambazo zinaweza kujitokeza hasa katika maeneo ambayo ni hatarishi kama ilivyokuwa imeelekezwa. Sisi katika manispaa ya Kigamboni, eneo kubwa ambalo wafanyabiashara wako wengi sana ni maeneo ya feri. Kwa hiyo maeneo haya mara nyingi ndio yanakuwa na wafanyabiashara wengi pamoja na maeneo mengine. Ukienda maeneo kama Kibada ni senta ambazo zina wafanyabiashara wengi. Ukienda maeneo ya Somangila pia wamekuwa ni maeneo yenye watu wengi, na kama ulivyosikia waheshimiwa madiwani pia wameangalia sana swala zima la kuwa na eneo lao la kudumu, ile eneo la Nafco ambalo ndio tunakwenda kujenga soko la kudumu, na kama ulivyosikia wametoa sana mapendekezo kuwa eneo hilo lingeimarishwa. Lakini pia kuna miundombinu mingine ambayo imekuwa ikiendelezwa na wenzetu wa DAWASA, kwa mfano vyoo vya kudumu katika maeneo hayo. Kwa hiyo wamehimiza sana kwamba miundombinu ile iweze kukamilika kwa wakati.
Leo tumefanya kikao cha baraza la madiwani wa manispaa ya Kigamboni kujadili mambo mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya wilaya yetu. Lakini kuna mambo kadhaa ambayo yamejitokeza. Moja tu, sisi kama madiwani tumeliongelea swala la utoaji wa vibali katika maeneo hatarishi, na hili tumeielekeza halmashauri kuwa wakali kwa watu ambao wanajenga katika mabonde, katika njia za maji, kuhakikisha kwamba jambo hili tunalidhibiti mapema kabla halijaleta madhara. Kwa hiyo tumeitaka halmashauri kufanya tathmini ya kina ya nyumba zote ambazo zimejengwa katika maeneo hatarishi, na tumewataka kuileta hiyo taarifa mapema iwezekanavyo kabla mwezi huu kuisha, na hatua stahiki ambazo wamepanga kuzichukua kuhusiana na swala hili. Lakini sambamba na hilo, tumeongelea masuala ya utoaji wa vibali katika maeneo haya hatarishi na kuwataka halmashauri kuzingatia miongozo iliyopo na kuchukulia hatua watumishi ambao sio waadilifu na waaminifu ambao wamekuwa wanatoa vibali katika maeneo hatarishi na kuisababishia halmashauri kuingia hasara na wale wananchi kuingia hasara kujenga katika maeneo ambayo hawaruhusiwi. Kwa hiyo hili tumelisema kwa nguvu kubwa sana na tumelikemea. Lakini sambamba na hilo tumeliongelea masuala ya uchimbaji wa vifusi na mchanga katika maeneo mbalimbali. Sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana ya uchimbaji wa mchanga katika maeneo ya Kibada, Somangila, Kisarawe 2 na Mji Mwema. Na uchimbaji huu umekuwa unafanyika usiku. Kwa hiyo tumewataka halmashauri kuchukua hatua za haraka na za makusudi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola kuhakikisha kwamba tunadhibiti uharibifu wa mazingira ambao umetokea na ambao unasababisha uharibifu katika viwanja vya umma, lakini hata katika maeneo mengine ya makazi na maeneo ya watu binafsi. Rais alitoa maelekezo kwamba machinga wapangwe, na sisi kama halmashauri ya manispaa ya Kigamboni tulitekeleza hilo agizo, lakini tumebaini hivi karibuni kwamba wamachinga tena wamekuwa wanarudi katika maeneo ambayo hayaruhusiwi. Kwa hiyo hili tumelitolea maelekezo kwa management ya manispaa ya Kigamboni kuhakikisha kwamba wanachukua hatua ya kuwakumbusha wale machinga kwenda katika maeneo ambayo yaliyokuwa yamekusudiwa. Lakini sambamba na hilo tumewaelekeza kuhakikisha kwamba wanachukua hatua ya kuboresha miundombinu. Tuna eneo zuri na la mfano ambalo tumelijenga katika makao makuu ya wilaya ambalo litabeba wamachinga zaidi ya 600. Tunachohitaji pale ni kuhakikisha kwamba vyoo vinajengwa na stendi inawekwa. Kwa hiyo tumewaambia halmashauri wahakikishe kwamba hivyo vinakamilika ili sasa wamachinga waweze kufanya kazi zao katika vibanda vizuri vya kisasa na katika eneo ambalo limepangwa vizuri.
Naitwa Mheshimiwa Isa Ahmed Zaro, ndo Mheshimiwa diwani wa kata Kisarawe 2. Leo tulikuwa na baraza hapa, lakini pia mimi ni mjumbe wa kamati ya fedha, lakini ni mjumbe wa kamati ya mipango miji. Kwa hiyo tulikuwa tumeazimia huko kwenye kamati zetu uchimbaji holela wa mchanga, vibali visitolewe katika maeneo ambayo hayakutengwa, lakini pia na vibali vya ujenzi. Kwa hiyo watu wanajenga mabondeni na baadaye watu wanaambiwa. Tumeazimia, kuna mtu mmoja pale Minazi Mikinda amejenga bondeni, tukasema yule mtu amejenga pale kwa sababu gani, mbona bondeni? Anasema kabidi tumeunda tume, yani tumeazimia kwenye kamati ya fedha kwamba yule mtu afatwe pale na aambiwe aondoke katika ile sehemu. Sasa cha kushangaza, wataalamu wamekwenda pale, wanasema taarifa imefika, lakini wameongea na Na yule bwana wamekubaliana watamtafutia eneo mbadala, lakini pia na kujaribu kufanya kama fidia ndogo. Sasa tukasema lile eneo la hatarishi, alafu mtu anapewa kibali. Kwa hiyo tumeazimia tena leo kwamba ni lazima aondoke, lakini pia kama ni fidia atalipa yeye aliyotoa kibali, kwa sababu alivunja maagizo ya halmashauri yetu. Na leo ndio kama ulivyoona tumekuwa wakali zaidi, kwa sababu maazimio yote yanakuwa hayatekelezwi. Sasa tuko tayari kupambana na hao wataalamu ambao wanatuingiza kwenye matatizo. Hata pale kuna bonde moja, ndugu mtangazaji, la Uboko, Chaboko. Ni eneo hatarishi, maji mengi sana. Sasa watu wanaona hali ya hewa sasa hivi nzuri, mtu anajaza kifusi anajenga. Lakini baadaye unaenda kuambia sisi halmashauri tunaenda kutumu, tunaagiza wakabomolewe, lakini unaacha kufuata source. Ni kwamba walipewa vibali vya ujenzi, walipewa vibali, yani walijenga, walipewa ramani, wamepelekewa miundombinu yote, then unaenda kuweka extra mwambie aondoke. Sasa tukasema kabla wale kuwaondoa, kwanza tuwaondoe hawa viongozi, hawa watendaji wa babaishaji.
Jina langu naitwa Sanya M. Bunaya, ni diwani wa kata ya Kimbiji kwa kipindi cha tatu sasa. Wale wananchi wote wanaouziwa maeneo katika wanaonunua maeneo ya kwenye mabonde na kujenga sio sahihi, kwa sababu maeneo yao ni hatarishi. Kwa hiyo maeneo yote yenye uoevu haturuhusu mwananchi aende kujenga. Kigamboni bado ina eneo kavu jingi sana, eneo la wazi lipo lingi mno. Tunawaomba wananchi wote wanaokuja Kigamboni kununua maeneo waelekee katika maeneo yaliyopo juu, sio maeneo ya mabonde. Kesho kesho kutwa wanakuja kuvamiwa na mvua na hatimaye tunaingia gharama kubwa katika kuhamisha na kuwahifadhi wao na familia zao. Lakini la tatu tumezungumzia kwa uwanda mpana zaidi swala la wafanyabiashara machinga ambao wanarudi katika maeneo yale waliotolewa na serikali. Tuwaombe vijana wetu, wafanyabiashara wetu tunawapenda sana, lakini Kigamboni bado tuna maeneo mengi tulioamua wafanyabiashara hayo waende, ikiwepo katika masoko yetu na maeneo mengine ambayo tunaenda kuyaboresha zaidi. Kwa tuombe sana vijana wafanyabiashara wakubwa na wadogo wasikimbilie kurudi ndani ya maeneo ambayo serikali ilikataza. Na mwisho kabisa, katika swala la elimu tumezungumzia kwa uwanda mpana. Kigamboni tuko vizuri sana katika swala la elimu na tunajitahidi kujipanga vizuri zaidi kuanzia msingi mpaka sekondari ili watoto wetu waweze kufanya vizuri zaidi.
Tunaliharibu. Kwa tumestiki, kuna kata ambazo tumesema hizi endelee labda na uchimbaji wa madini jenzi kwa ajili ya maendeleo ya kwa sababu sekta ya ujenzi pia inakuwa katika halmashauri yetu na ni moja ya chanzo cha mapato cha halmashauri. Lakini sio uchimbaji holela. Unaingia mtaa huu unakuta usiku barabara hii watu wanachimba wanafanyaje, si jambo jema na wala hatuwezi kulikubali hata kidogo. Lakini kikubwa tunawaendelea kuwasihi watumishi wetu wanaohusika na utoaji wa vibali wa maeneo mbalimbali, especially haya maeneo ambayo kuna uchimbaji wa madini. Tunasema wazingatie utaratibu na makubaliano yetu ambayo tumekaa katika vikao, ili mradi kuijenga Kigamboni ya leo na ya kesho na kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kwa sababu ardhi kwa kawaida huwa haishi, yani ardhi huwa haiongezeki. Binadamu wanaongezeka na matumizi ya ardhi yanaongezeka. Kwa hiyo tusipoipanga ikawa sustainable kwa ajili ya kizazi kijacho, inaweza baadaye ukakuta kama mfano unatolewa na mjumbe, mtu na mtoto anakaa Kigamboni anasoma Mkuranga eti kwa sababu ardhi imekosekana. Kwa hiyo tutahakikisha tunaendelea kupambana na hivi vitu na kuhakikisha tunaendelea kusimamia ipasavyo ardhi na maeneo yote kwa ajili ya kuweza kuleta maendeleo. Maeneo haya yameanza katika kata ya Pemba Mnazi nafikiri, ambalo lilikuwa limezungumzwa, lakini hata maeneo ya kata ya Somangira, eneo la Mbutu tena uchimbaji umekuwa excessively kiasi kwamba unaweza sasa ukahatarisha, japo kuna taratibu zimewekwa pachimbo umbali gani, lakini tayari pashakuwa mji. Unajua mji wa Kigamboni unakuwa kakasi, inaweza tukasema tuchimbe labda futi 3 futi 4, lakini tayari mji umeshakuwa. Tutafute sehemu nyingine ambazo tunaweza tukapata hayo madini jenzi, wakati tukaendelea kuustawisha mji wetu na yale maeneo yakatumika kama fursa vingine kuwekeza viwanda ama kutengeneza mabwawa ya samaki, kwa maana ardhi inakuwa haijachimbwa kwenda chini kwa muda mrefu na kuharibika.